Vizuri, Singida nao vile vile wako vizuri, na ukiambatanisha na huu upinzani uliokuwepo baina ya Simba na nani na Singida katika kumtetea ndugu yao ambaye alitaka kufanywa kitu kibaya ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo wanataka waonyeshe kwamba jinsi gani wanaweza wakamtetea nini, wakamtetea kaka yao. Ukija na TRA hivyo hivyo, na ukija na Pamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo hizi mechi tatu zote tunazoenda away, sawa, hakuna mechi rahisi kati yetu.
Pengine na ukiangalia mbio za ubingwa alama 8 mpaka hivi sasa na Young Africans. Kazi ya TRA inatakiwa kuwa kubwa sana kwa mnyama.
Ligi ni marathon. Ligi ni marathon. Huwezi ukasema kwamba tayari eti kwa sababu mtu anaongoza kwa pointi 8 tayari sisi tuna mchezo mmoja. Tukishinda mchezo wetu ina maana mchezo wa kesho kutwa, kwa hiyo moja kwa moja Simba atakuwa amepitwa pointi ngapi? Pointi 5. Na hii ilitokea hata mwaka jana walituacha pointi takribani 7. Lakini zilipunguzwa mpaka matokeo yake ikabakia pointi ngapi? Pointi 1. Hatimaye tukacheza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa mechi inaenda kuamua nani awe nani na bingwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye ligi. Ndo kwanza ni mechi ya 11. Kwa hiyo bado mechi ni nyingi, umeelewa bwana, takriban mechi 19. Kwa hiyo mechi 19 ni mechi nyingi sana ambazo zinaenda kufanya nini? Zinaenda kuamua nini? Kuamua matokeo ya nini? Kuamua matokeo ya nini ya ligi yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuiombea dua timu yetu na maboresho tuliyoyafanya, umeelewa bwana, katika kutengeneza nini? Katika kutengeneza kikosi chetu. Na ndio maana unaona kuna ongezeko la Libe Segwe, kuna ongezeko vile vile la nani? La Innocent Aura, vile vile kuna nani? Kuna mtu anaitwa Loemba. Kuna Chama Clatous, kuna Kibabage. Hawa wote wameongezwa katika kwenda kuongeza nguvu ya nini? Nguvu katika klabu ya nini? Ya Simba, ili kuweza kupambania nini? Kupambania haya mataji yaliyobaki. Taji la CRDB, sawa, Federation Cup na vile vile pamoja na nini? Na ligi. Kwa hiyo ligi bado Yanga atadondosha, Simba anaweza ataendelea kudondosha, Azam kama takribani mechi ya tatu sasa hivi anatoa sare. Kwa hiyo uwezo ukasema eti fulani yuko tayari bingwa, na wakati hali yao inaonyesha kabisa wana udhaifu hali, kwa sababu timu iliyofanya usajili mkubwa kwenye dirisha nini, dirisha dogo, inajulikana kabisa ni Simba, na ndio maana kuna mabadiliko makubwa sana. Watu Guantanamo ikageuka kwa guest. Si umeelewa eh? Guantanamo watu walijua kwamba lile gereza linaweza likaenda kumtia mtu hatiani, lakini mwisho wa siku Guantanamo ligeuka kuwa nini? Kuwa lounge, na watu wakafanya mambo yao, tukageuza hapa kwa dhuluma kali kabisa. Mnyama akaenda kufanya nini? Akapoteza pointi 2 katika uwanja wa nini? Uwanja ulioita Guantanamo.
Pengine mnadhani mchezo dhidi ya Singida Black Stars kwa upande wenu unaweza ukawa ni mchezo wa kisasi, lihali mmeshatoa sare na Young Africans, kwa hiyo wanaamua kumaliza hasira zao zote kwa upande wenu. Kwa maana ukimsikiliza Hussein Masanza anasema wao kama wao walipoteza alama 3 dhidi ya Young Africans, kwa hiyo wanajua ni wapi watakapokwenda kuzivuna hizi alama 3 zilizopotea dhidi ya Young Africans.
Wewe nadhani umekuwa katika makuzi ya Uswahilini, si ndio? Mfano labda wewe una mdogo wako. Wewe umeenda umechezea kichapo. Sawa, umepigwa makonzi mengi tu. Ukikutana na yule alompiga makonzi mdogo na ni kaka yako, wewe utamwacha tu hivi hivi? Si lazima utataka ulipize kisasi. Ndicho kitakachofanya nini, kitakachotokea. Ndio maana nikakwambia kuna uswaiba baina ya Yanga na nani na Singida. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mechi itakuwa ngumu.
Masanza amekanusha hiyo.
Mechi itakuwa ngumu.
Masanza amekanusha.
Hakuna mwizi anayeiba akakwambia mimi ni mwizi. Mimi nakupa silent feature tu, sawa eh?
Wanasema wao hawana vinasaba na Young Africans.
Ngoja, mimi nakupa silent feature, nakupa silent feature. Wewe uko kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Kweli?
Unahitaji wachezaji wako, unaweza ukatoa wachezaji wako, yani mfano mfuate National Al sasa hivi, umwambie Imam Oshu, umwambie El Shiati, umwambie Rabi Rabia kwamba hawa watoke waelekee nani? Waelekee nani, Zamalek ya Misri. Inawezekana hiyo?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani, wote mko katika vita hii, vita moja. Kimataifa wote mko kimataifa, na kwenye ligi wote ni matitle contender, mnaenda kugombania nini? Mnaenda kugombania kile kikombe, lakini mwisho wa siku unatoa wachezaji wako muhimu, yani wanajeshi wako ambao ulishawafundisha jinsi gani ya kutumia silaha, unaenda unamkabidhi mwenzi wako, unataka kwenda kupigana naye vita. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyeshwa hapa kuna uswaiba baina ya nini? Baina ya timu hizi mbili. Kwa hiyo Singida Sports Club na Football Club imekuwa kama feeder club kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya timu fulani. Na ndio maana umeona wamemtoa Damaro, umeelewa bwana, wamemtoa Frank Assinki, wamemtoa Israeli Mwenda, na wanaendelea kutoa mchezaji yoyote pale akihitajika, hata kocha sasa hivi akihitajika pale anakwenda.
Na nyie mkapewa Kibabage.
Kibabage sisi hatujapewa. Kibabage amefungua kesi TFF. Umeelewa, amevunja mkataba, wakagombana, wakapelekana TFF, lakini mwisho wa siku dogo akafanikiwa kuvunja mkataba, ndo akaja Simba.
Lakini Damalo, umesikia wewe kuna tetesi yoyote labda waligombana gombana au vipi?
Kwa hiyo nataka kuniambia mnakwenda kucheza na timu zaidi ya moja.
Kesho tunacheza timu zaidi ya moja. Kesho tunacheza na Azam, kesho kutwa tunacheza na Azam, tunacheza na Yanga na tunacheza na Singida.
Azam wanaingiaje tena?
Azam anaingia kwa sababu Azam ana upinzani mkubwa sana na Simba. Umeelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi tumemwacha pointi ngapi? Pointi 2. Kwa hiyo ana upinzani na nini? Na Simba, naye anahitaji kucheza nini? Klabu bingwa. Tunagombania nafasi mbili za juu. Watu waende nini? Waende klabu bingwa. Kule kuna raha shehe.
Ha?
JB, mi kabla hujaondoka nilipanga nikikutana wewe nikuulize swali. Na nataka kusikia kutoka kwako. Ally Kamwe alitoa hoja kama tano ambazo zimechambuliwa kwa namna tofauti tofauti. Nakumbuka hoja yao ya kwanza ilikuwa ni wao wanasema wameandika barua kwenda bodi ya ligi wakitaka kujua kwa nini Selemani Mwalimu amefungiwa mechi tatu ikiwa wachezaji wengine kwenye kanuni hiyo hiyo walifungiwa michezo mitano. Lakini wakazungumzia kwa nini kuna mwamuzi amefungiwa miezi 6 na mwingine amefungiwa miezi 3. Nadhani utakuwa ulimsikiliza Ally Kamwe. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako hoja zao Yanga.
Yeye anasimamia kwenye kanuni. Kanuni inawezekana ikawa moja lakini hukumu ikawa tofauti. Kwa mfano, kesi ya kuua. Kesi ya kuua, kuna mtu ameua kwa kukusudia, alafu kuna mtu ameua kwa maksudi. Hukumu zao zinafanana? Ni ukosefu wa shule kichwani. Si umeelewa eh? Haiwezekani wewe umeua kwa kukusudia uhukumiwe sawa sawa na mtu aliyeua kwa bahati mbaya. Si umeelewa eh? Na ndio maana hata mahakamani wewe unaweza ukafungwa mwaka mmoja kwa sababu umeua bila kukusudia. Mwingine huyu bwana yeye akaua kwa kukusudia. Yaani mfano mimi nimechukua kisu, nimemkita huyu bwana kisu cha kwenye moyo, nimemuua mbele ya hadhara ya watu. Mimi nimekusudia kumuua huyu bwana. Lakini kuna ile bahati mbaya, tumeongea hapa, labda kulikuwa na kiti hapa wewe umekiweka, unataka ukalie, umeinuka kile kiti mimi nikakisogeza pembeni nikakalia mimi. Bahati mbaya ukakaa hapa, kichwa kikapiga wapi? Chini. Ile nimeua bila nini? Ya kukusudia. Kwa hiyo hukumu zinakuwa tofauti. Ukija swala la wale marefali, hivi yule aliyeshika kisu akaua kabisa, akamchoma mtu au kampiga na bunduki akaua, alafu yule ambaye ameshika kisu ndo anamkimbiza mtu anataka amuue, alafu polisi wakamwahi wakamkamata, kesi zao zinafanana?
Kiuhalisia ziko tofauti.
Zinafanana.
Ziko tofauti.
Sasa Ally Kamwe atakuwa atumia akili ya kawaida tu. Huyu amekataa goli halali la Simba, sijui umeelewa? Huyu amekataa motion ambayo alikuwa anapelekea labda lingekuwa goli.
Moment.
Moment hii. Sasa hapa kuna vinafanana hivi. Ndio maana huyu kapewa miezi 3 kwa sababu bado alikuwa goli. Kwa sababu tunachopigania hapa ni matokeo. Simba tayari refari anafanya nini? Anahukumiwa wakati Simba ameshapoteza. Si umeelewa? Huyu wa Yanga ukalokataa hiyo offside ya Yanga anahukumiwa wakati hatuna uhakika kwamba kweli Yanga angepata lile goli au angepoteza. Sasa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni akili kubwa tu unatakiwa uitumie. Hata mtoto mdogo ukimwekea vitu kama hivyo hawezi kufanya nini? Hawezi kuataki kama alivyoataki nini, alivyoataki Ally Kamwe. Lakini kikubwa yeye kataka kuleta ushabiki. Sasa ushabiki unampelekea kumtoa kwenye uhalisia wa kiusemaji, kwa sababu huwezi ukaoji vitu ambavyo tayari kanuni zimetengenezwa. Kwani ile bodi ya ligi imetengenezwa na nani?
Wao wenyewe.
Si viongozi hawa wa vilabu, sio TFF. Ligi sio ya TFF hii. Ligi ni ya bodi ya ligi.
Sawa.
Ina maana vilabu ndio vinaotengeneza nini, usimamizi wa nini. TFF yeye kakaa pembeni kama interested observer, kwamba bwana ligi yenu ni hii, wao wametutengenezea kanuni na ni sheria, sisi tunatengeneza kanuni. Kwa hiyo vilabu 16 pale vinakutana, umeelewa bwana, na vya championship vinakutana, wanajumuika ndio wanatengeneza bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi sio TFF. Sasa mtu unashangaa hukumu ya jana mtu anamgusa Karia. Hukumu ya jana mtu anaenda kumgusa kiongozi wa TFF, katibu wa TFF. Hawahusiki.
Lakini
Kanuni zimetengenezwa na viongozi wa vilabu wenyewe.
Kabla hujatoka hapo, hoja yao Yanga iko sehemu gani?
Hoja zao si wamezitoa kwamba kwa nini mwalimu afungiwe mechi ngapi? 3. Alafu hawa kina Soa, umeelewa eh? Soa amefungiwa mechi ngapi? 5.
5.
Baka amefungua mechi 5.
5. Kante.
Kante kafungua mechi 5. Khalid Aucho kafungua mechi ngapi? 5. Angalia matukio sasa waliofanya wale.
Mfano tukio lipi?
Kwa sababu technical harassment. Baka kufanywa technical harassment yoyote. Baka walikuwa wamesimama, akaenda akampiga kipepsi jamaa. Si umeelewa?
Kante amekanyaga kwa makusudi, Soa amekanyaga kwa makusudi. Lakini mwalimu, angalia yule jamaa alimwekea mkono nani hapa? Ina maana alimzuia nani? Mwalimu asitembee wakati kona inataka kupigwa. Yule katika kujinani ndo akafanya nini? Si umeelewa? Nikukumbushe tukio moja 2000 na ngapi? Na mbili. Tatizo vichwa vyenu vinakuwa vidogo. 2002 fainali baina ya Ufaransa na nani? Na Italy ya kombe la dunia. Sawa, wengi tulishangaa, tunaangalia ile fainali tunashangaa Zidane anapigwa umeme. Kumbukumbu inakuja kidogo. Anapigwa umeme Zidane. Watu tunashangaa Zidane kwa nini anapewa umeme? Kiungo bora. Na alikuwa anasubiria atangazwe kuwa ndio mchezaji bora wale mashindano. Lakini mwisho wa siku inakuja kule marejesho ya picha anarudi, tunamkuta Zidane anampiga kichwa nani? Materazzi. Cha kifua. Lakini FIFA hawakuishia hapo. Baada ya ile mechi kuisha, watu wanakaa chini sasa, wanaanza kuangalia huyu kwa nini kampiga kichwa huyu? Yaani mchezaji bora wa dunia anaenda kumpiga kichwa Materazzi kwa sababu gani? Watu wakachukua tafsiri ya mdomo. Wenzetu wana vifaa vya kisasa, wamechukua tafsiri ya mdomo, ikakutwa Materazzi anampa maneno ya kashfa nani? Zinedine Zidane. Si umeelewa? Kwa hiyo Materazzi akahukumiwa, akapewa adhabu yake na akafungiwa, lakini Zidane ikapunguzwa nini? Zikapunguzwa adhabu, na kombe la dunia lilofuata akacheza kama kawaida. Kwa hiyo ndio mpira unaenda hivyo. Kwa hiyo inaangaliwa na ukubwa wa adhabu na kile kitu, reaction mpaka inasababisha huyu anafanya hivi, kwa sababu kwenye mpira mwili ukishachemka akili inakuwa tofauti kisaikolojia. Umeelewa? Wewe unajuaje yule jamaa aliyokaa na mwalimu kabla labda alimshika matako? Kuna tukio lilitokea kati ya Nyoso na nani? Nyoso na John Bocco, unakumbuka? Mbeya City na nani? Umeelewa? Nyoso si alifungiwa maisha? Alifungiwa nani? Alifungiwa miaka kitu kama miwili hivi au mitatu. Lakini tukio linaangaliwa linaonekana kabisa kwamba kuna kitu gani pale kilichofanyika. John Bocco huyu Simba na nani na Lipuli. John Bocco hakupewa umeme. Kadi haikufutwa. Si ilifutwa kwa sababu gani? John Bocco kakampiga kipepsi kweli mchezaji wa Lipuli, lakini baadaye inakuja kuangaliwa yule mchezaji wa Lipuli alimshika makalio nani? John Bocco. Kadi ikafutwa. Kwa hiyo kwenye mpira reaction sawa. Refari anaangalia action, lakini reaction inakuja kuangaliwa nini? Inakuja kuangaliwa baadaye. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo uwezo uka compare hapo hata uzoefu. Hata mwizi mahakamani lazima unaangaliwa umeiba mara ngapi? Umeelewa?
Rekodi yako ya matukio.
Rekodi yako ya matukio ipoje? Mwalimu hata kadi ya njano hana. Tangu aje hapa Tanzania hajawahi kupata kadi ya njano yule mtoto. Utamfananisha na Lydia Ucho kila siku anapewa kadi. Baka kila siku anakaba watu. Hii juzi mimi nilitegemea Ally Kamwe labda angepiga kelele kwa nini Baka naye hakutiwa kwenye kamati ya masaa 72. Kuna tukio alilifanya mechi ya nani ya JKT na nani? JKT na nani na Yanga. Au akumkaba mtu. Wote tumeshuhudia, wote tulikuwa tunasubiria akifungua mwalimu atafungua na nani? Baka kaguswa. Diarra mechi ya nani ya Mbeya City na nani na Yanga alifanya nini Diarra? Wakati wanafungiwa kina Soa hawa, Diarra naye alitakiwa afungiwe, alifungiwa. Si alimkanyaga mchezaji wa nani wa prison. Kwa hiyo kuna vitu yani great favor sawa wanakuwa wanapewa, isipokuwa hawa wanachoyo, wana roho mbaya. Washaona kabisa kwamba uelekeo wa timu yao kwa sasa wataisha hivi hivi mechi zao hizi hizi, si umecheza na Polisi, umecheza na Cosmopolitani, lakini ukishakuja kuwakutanisha na wenyewe wenye ligi yao, shughuli inakuwa pevu.
Umejibu vizuri. Swali langu la mwisho kwako kabla sijaondoka. Hapa nakuuliza kama mdau wa soka. Ali alizungumzia hiyo kamati ya saa 72 kuchelewa kufanya matukio, kuamua matukio. Mfano tukio la Selemani Mwalimu dhidi ya, ilikuwa ni kwenye mchezo kati ya Simba na Dodoma, lakini likaja kutolewa ufafanuzi, likaja kutolewa maamuzi baada ya dabi ya Kariakoo kupita, kwamba wao wana mashaka kwa nini kamati ya saa 72 imekuwa kwenye baadhi ya matukio ambayo yanawaamua wao inakuwa ngumu sana kufanyika uamuzi.
Serikali yetu ina pillars tatu. Sawa, ina pillars ngapi? Tatu. Simene, kuna head of state ambayo inaongozwa na President Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kuna parliament, sawa, ambayo inaongozwa na speaker wa bunge Hassan Zungu, si ndio? Alafu kuna judicial ambayo inaongozwa na yule mwamba jaji mkuu, si ndio? Pillars ya nne ni Simba na Yanga. Si umeelewa? Yaani Simba na Yanga ndio muhimili wa, kama ingelikuwa Simba, yani baada ya lile tukio la mwalimu, mechi inayofuata Prison na Simba, hukumu ingetoka.
Hukumu ilishatoka ndani ya masaa 72, walishakaa na walisha discuss. Delaying ya hukumu huwezi kwenye dabi. Leo mfano waambiwa Selemani Mwalimu hayupo, so Simba washamrudisha, sio umeelewa eh? Alafu na Mwalimu naye unamfungia. Kungekuwa na dabi Zanzibar ingeleta utata. Sasa kuondoa ule utata, waache wacheze mechi, wakishamaliza hukumu inatoka. Hivyo vitu vya kawaida vishawa favor sana, hata wewe Baka hukumu yake ilidelay, lakini sio kwamba ile kamati ya masaa 72 inakuwa haijakaa. Wala wanakuwa tayari wameshafanya nini, wameshakaa na wameshaamua, isipokuwa sasa yani matangazo, yani msemaji sasa wa bodi ya ligi kutoa yale matangazo kwamba sasa jamani, hukumu iko 1 2 3, imeheshimu dabi, kwa sababu dabi ni pillars ya nne ya nchi yetu hii. Yaani ukiondoa hizo pillars tatu nilizokuambia, pillars ya nne ni haijaandikwa tu kwenye vitabu vya historia na civics. Lakini pillars ya nne ni muhimili wa nne wa nchi ni Simba na Yanga. Kwa hiyo haitaki kuchezewa ile mechi. Sio umeelewa? Na ndio maana wakaacha mechi ipite. Kwa hiyo imepita, hukumu imetoka, watu wamefungiwa. Asante sana.